The man, the mystery, the legend, the gift.
Mtoto wako wangapi? Wa kwanza wa huyu yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Kabla ya huyu ulikuwa mjamzito. Mimba imeenda wapi? Dada samani, unajua kwamba ulikuwa mjamzito kabla ya huyu mtoto? Unajua? Sasa mimba imeenda wapi? Eh? Mimba ilipotea. Kwa ilipotea bila wewe kujua imeenda wapi? Uda tena. Mimi na wewe tunafahamiana? Eh? Hatufahamiani. Leo ndio mara ya kwanza. Unadhani najuaje kwamba kabla ya huyu ulikuwa na mtoto? Kabla ya huyu kuna mimba ulikuwa nayo. Na wewe unajua kwamba wewe ulikuwa na mimba. Na ndio. Mimba ikaenda wapi? Ilitoka. Na baada ya huyu umeendelea kubeba mimba zinatoka. Eh? Njoo.
Prophesy.
Amen.
Prophesy.
Hebu sema chochote kichungu.
Chochote kichungu.
Sema chochote kichungu.
Chochote kichungu.
Kinaniachilia leo.
Kinaniachilia leo.
Kinaniachilia leo.
Kinaniachilia leo.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatamani kupata vitamu tu kwenye maisha yangu.
Tamani pata vitamu Kwenye maisha yangu.
Kwa nini dada aendelee kubeba mimba zinatoka? Why? Kwa nini anabeba mimba zinatoka? Anabeba mimba zinatoka. Mwanaume mwingine yuko wapi? Baada ya yule mimba zinatoka. Eh? Oh, okay. Mimi najua kwamba dada kabla hajawa na mtoto huyu aliwahi kuwa na mtoto. Aliwahi kubeba mimba. Anasema hajui mtoto alikoenda, lakini mimi najua mtoto alienda wapi. Na baada ya hapo anaendelea kubeba mimba zinatoka. Mimi unanifahamu? Na ndio leo umenisikia na umeamua unitembelee. My name is RICHARD GODWIN. I am a prophet. Amen. I am a prophet. Alafu ninaona uliolewa. Alafu sasa hivi sikuoni kwenye hiyo ndoa. Mume wako yuko wapi? Eh? Jibu kwa sauti basi. Sasa mume wako yuko wapi? Ndio maana nasema hivi, naona uliolewa, lakini sasa hivi nikikuangalia sikuoni kwenye hiyo ndoa. Lakini kumbe mwanaume uliyekuwa naye mliachana, si ndio? Can I prophet?
Prophesy.
Kama alikuwa alibeba mimba kabla, mimba ikatoka. Alitoa, ilitoka, mimi najua. Amen. Akaja akabeba mimba nyingine akazaa mtoto huyu hapa naye. Lakini baada ya hapo amekuwa anabeba mimba zingine hazikaya. Aliwahi kuolewa, lakini leo nikimwangalia kwenye ulimwengu wa roho sioni kama yumo kwenye ndoa yake.
Prophesy.
Nimsaidie dada. Unajua uwezo wa kumsaidia ama kuto kumsaidia ujuu yangu. Mungu ameweka hiyo nguvu ndani yangu. Sio lazima nimsaidie mtu, lakini huo uwezo uko ndani yangu mimi. Mungu ameweka huko ndani. Amen. Mimi ninapomsaidia, nikiamua kumsaidia huyu, manake Mungu ameamua kumsaidia. Mimi nikisema simsaidii, manake na Mungu amekataa kumsaidia. Haleluya. Hakuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi yenyewe bila mtu. Haipo. Huwezi kwenda polisi kusema nguvu ya Mungu ishuke hapa, haishuki. Lazima aje mtu mwenye nguvu ya Mungu. Ndio nguvu ya Mungu itashuka. Haleluya. Wewe ni msichana wa pili kwenu? Eh? Msichana wa pili kwenu?
Prophesy. Prophesy.
Can I prophesy?
Prophesy.
Leo namsaidia huyu dada. Unafahamu kama tatizo? Ninaona kuna ugonjwa kwako, unajua? Unajua? Okay.
Prophesy.
Sitaki, naona kuna, sitaki niseme ni ugonjwa gani, lakini mimi namsaidia.
Yes, Papa. Preach, Papa.
Sio kila ugonjwa lazima niseme usikie. Mimi najua anaumwa. Anachoumwa nina uwezo nacho, sema amina.
Amen.
Uwezo ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ndio huo nilionao wenye uwezo wa kumsaidia.
Amen.
Hebu mtu mmoja aseme apone.
Apone.
Hebu sema apone.
Apone.
Jamani, yule dada apone asipone? Nimeongea bila mic, nilikuwa ninamwambia tatizo lake. Sema kwambie. Eh? Hilo tatizo silipo.
Ndiyo.
Sasa sitaki niseme tatizo gani. Nimemnong'oneza tu yeye mwenyewe ameshaelewa. Amen. Lakini nataka nimsaidie udada. Amen. Okay. Udada sasa hivi hazai. Unazaa? Eh? Hazai.
Prophesy. Prophesy.
Nimsaidie au nitabiri zaidi? Amen. Nitabiri zaidi? Okay. Kuna kosa ambalo alifanya udada. Kosa ambalo alifanya leo namsaidia. Amen. Udada alipoona anatafuta mtoto apati, akaenda kwa mtu amsaidie. Alipoenda kwa mtu amsaidie, huyo mtu alimpa dawa. Ehe. Hizo dawa ambazo alipewa zimesababisha tatizo kwenye maisha yake. Alienda kwa mtu kwamba bwana, naomba nisaidie mwenzako, natafuta kitu fulani. Au ngoja niseme, alikuwa ameenda kwa mganga anatafuta mtoto. Alikwenda kwa mganga, mganga akampa dawa. Dawa alizokunywa zimeleta tatizo kwenye maisha yake. Leo ninanyang'anya mtoto kutoka kwa mganga, sema amen.
Amen.
Wait. Ulipewa dawa unazo? Hizo dawa bado unazo? Bado unazo? Apostle. Kwa mganga ulienda lakini unatafuta nini? Mtoto. Oh, okay. Nikajua nimekosea labda kutabiri. Nikajua nimekosea kumbe nimepatia. Okay, sasa kitu unachotakiwa kufanya ni kuzirudisha zile dawa. Alafu unapigwa power, mimba inakaa. Sema amina.
Amen.
Anatakiwa arudishe dawa za kwa mganga wa kienyeji alizopewa kwa ajili ya mtoto, na ninaziona hizo dawa anazo. Akisharudisha zile dawa anapigwa pawa, mimba inaingia na za mtoto. Amen. Oh, okay. Mungu ananiambia mwanangu, usimuombee abebe mimba, atabeba mimba na mume wa mtu. Kuna mtu na mahusiano naye na mke wake.
Prophesy.
Mwanangu, unaweza ukamwacha? Eh? Unaweza kumwacha ili Mungu akupe mume wako? Pagumu eh? Nani mke wa kwanza, wewe ama mwenzako?
Mume
Umekuja na mume wako. Sasa ungekuja naye tukusaidie. Lakini unafahamu kwamba kuna mtoto mwingine mahali. Eh? Hilo unajua.
Prophesy.
Okay. Sasa kama kuna mtoto mwingine mahali, alafu mume wake anasema sina mke, huyo mtoto ametunguliwa. Huyo mtoto ameshuka toka mbinguni jamani. Na ninaona kuna anyway, kwa sababu uko peke yako nisiendelee kuongea nitachafua ndoa ya watu. Mngekuwa wote wawili ningemkemea kitu mume wako hapa hapa. Ili awe anajua kwamba bwana achana na hiki. Kingemsaidia wewe na yeye mngeendelea kuishi. Japo najua uliolewa ukaachika. Sasa hivi naona uko kwenye relationship, lakini relationship yenyewe ni ya mume wa mtu.
Prophesy.
Na hayo mahusiano ya huyo dada na huyo kaka hayajaisha. Sasa nikusaidiaje? Nikuache uendelee kuwa na mke wa mtu na mume wa mtu, ama nikusaidie Mungu akupe mume wako? Sababu nikikuacha uendelee na mume wa mtu, mume wa mtu ni sumu. Huwezi kuwa na maendeleo ukiwa na mume wa mtu. Leo ninakuombea. Dawa za kwa mganga, Apostle God, naomba uzipokee. Sawa sawa. Naomba uzipokee. Atakuletea hizo dawa. Akikuletea hizo dawa zipokee. Tafuta mahali moto ulipotia moto. Alafu huyu tunamwombea na tumbo lake linabeba mimba. Unaoparisha? Una shida gani tumboni? Eh? Sasa nimeshika tumbo lake naona kisu. Una uvimbe humu ndani. Eh? Ndio walimu wa hospitali.
Prophesy. Prophesy.
In the name of Jesus. Fire!
Jesus.
Fire!
Kwa jina la Yesu.
Ninaamuru sasa. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Fire!
Holy Ghost.
Fire of the Holy Ghost. In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fire of the Holy Ghost. Achia tumbo lake.
In the name of Jesus.
Fire!
Power of the Holy Ghost.
Huru leo.
Tunaamuru leo Uzima ndani ya tumbo hili.
In the name of Jesus. Life. Jesus Christ.
Fire of the Holy Ghost in the name of Jesus.
Fire of the Holy Spirit. Yes.
Kila dawa za kishirikina, Kila dawa za uchawi, Kila dawa za uchawi, Fire of the Holy Ghost in the name of Jesus.
Tunazing'oa leo. Tunazing'oa leo. Toka na uachie leo.
Akapokea uponyaji leo.
Katika jina la Yesu.
Tunatangaza uzao mpya.
Kwa damu ya Yesu.
Tunatangaza uzao mpya in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes.
In Jesus' name. Say